Shirika la Nyumba tumeendelea kusimamia rasilimali nyumba. Tuna nyumba takriban 18,622 katika nchi hii, na sisi ndio wapangishaji wakubwa wa nyumba, ingawaje kwa maana ya totality sisi tunamiliki kama 1% tu ya nyumba za nchi hii. Kwa upande wa usimamizi wa milki, shirika limeweza kufanikiwa kutengeneza mpango wa matengenezo ya nyumba wa miaka 5 ambao umeanza kwenye mwaka wa fedha 2021/22 na utaishia 25/26. Mpango huu unakuja kutengeneza nyumba zetu zote kwa ukubwa wake kabisa. Tunaondoa paa, tunabadilisha sanitaries za ndani zile, tunabadilisha mabati na nini, kwa hiyo nyumba zinakuja kuwa za kisasa kabisa. Na katika hilo kwa mwaka huu wa fedha tumetenga shilingi bilioni 8.5 kutengeneza nyumba kwa kuanzia nyumba 380 katika mkoa wa Dar es Salaam na Kilimanjaro, na maeneo mengine baadaye yataendelea. Lakini huu mpango wa miaka 5 huu utatumia shilingi bilioni 50 ili kuweza kukamilisha azma hii ya kutengeneza nyumba. Tutatumia shilingi bilioni 50. Kwenye swala la ukusanyaji wa kodi, tumeendelea kukusanya kodi kila mara. Billing yetu kwa mwezi ni kama shilingi bilioni 8.5 kila mwezi. Lakini pamoja na hayo, bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya wapangaji ambao sio waaminifu, ambao wanadaiwa takriban shilingi bilioni 26. Tumekwisha anza mazungumzo na wapangaji hao, ikiwemo taasisi za serikali, ili kuweza kukusanya kodi na malimbikizo yote. Na ndio maana nimewaita hapa kwamba kufikia Januari, Mungu akitujalia kuona mwaka 2022, shirika litaanza mpango kabambe wa kukusanya madeni yake yote. Haya ni maelekezo ya serikali, ni maelekezo ya bodi, ni maelekezo ya management kwamba hizi kodi za serikali ambazo ziko kwa wapangaji wasio waaminifu zitaenda kukusanywa. Ni kodi ambazo zikikusanywa zote zina uwezo wa kujenga nyumba zingine 450 na kusaidia Watanzania wengine kupata makazi. Ni kwa muktadha huo basi hatutakuwa na msalia mtume kwa mtu ambaye hawezi kulipa kodi. Tutaanzisha kampeni ambayo pia itahusisha vyombo vya habari. Hivi sasa tunachambua madeni hayo, ni nani ni nani anadaiwa kiasi gani, tujue kama wapo, kama wako hai, kama wako sehemu gani. Tunashirikiana mamlaka zingine kama NIDA pamoja na BRELA kuhakikisha kwamba tunakuwa na taarifa zote za muhimu, hasa kwa watu ambao walitelekeza nyumba na kuacha madeni makubwa. Kazi hiyo tutaifanya kwa nguvu zote na kwa kutumia vyombo vya habari kuweza kuwafichua watu wote ambao wanadaiwa kodi ya nyumba, tuweze kurecover hizo bilioni 26 ambayo ni kodi ya serikali muhimu kabisa kwa ajili ya kujenga nyumba zingine kwa Tanzania. Kwa hiyo kuanzia mwezi Januari tutaanza zoezi hilo na kuendelea. Tutaweza kutoa matangazo mbalimbali na tutatengeneza mpango wa kukusanya kodi hiyo na tutawajulisha waandishi wa habari. Lakini pia shirika, ili kudhibiti habari ya watu kulimbikiza kodi, tunafikiri tunakuja na mpango wa kuwa na hizo zinaitwa smart locks au vitasa janja. Hivi ni vitasa ambavyo tutafuata zile sheria za upangaji kama kawaida, na kwa hiyo mtu akiwa amedefault, akiwa hajalipa kodi kwa muda unaotakiwa, tutampa notisi kisheria, ni siku 30. Baada ya hapo atapewa, kama hajalipa anapewa notisi na dalali wa mahakama siku 14. Baada ya siku 14 hizo, utaratibu wa kumfungia zile kufuli zitajifunga automatic. Kwa hiyo ina maana hawezi kuingia ndani wala kutoka, na hii itazuia kidogo kwenye kama ambavyo wanafanya kwenye umeme na maji. Kuhusu mipango ijayo ya mwaka 2022, shirika linatarajia kuendelea na kazi yake ya msingi ambayo ni ujenzi wa nyumba. Tunaenda kujenga nyumba maeneo mbalimbali, hususan kwa kutaja tu kule Bukoba kuna eneo la Kashozi tunaenda kujenga nyumba. Mtanda kule Lindi tunaenda kujenga jengo kubwa sana la kitega uchumi.
Kahama tumegundua kuna soko kubwa la nyumba, tutaenda kujenga nyumba Kahama na hasa nyumba za biashara. Na Masasi ni mji unaokua sana ambao na wenyewe tutakuwa na ujenzi wa nyumba. Lakini tumeona kuna mahitaji makubwa sana ya maghala kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, tunaenda kufanya hivyo. Tunaenda kuanzisha viwanda vya kutengeneza vifaa vya ujenzi. Tunapokuwa tunajenga mradi mkubwa kama Iyumbu, tumegundua tunapata shida wazalishaji wa matofali, vifaa vingine ambavyo ni vinahitaji ubora pia kukaguliwa na ubora, kudhibitiwa ubora wake. Shirika sasa linaenda kwenye mwaka ujao kujenga viwanda vyake kwa ajili ya kutengeneza matofali, kokoto na bati. Hii itaenda kupunguza gharama ya ujenzi, lakini pia kuwa na control ya quality ya vifaa vya ujenzi. Jambo jingine tunaenda kufanya ni kuendelea kuuza viwanja hasa katika mji wa Safari City kule Arusha. Tuna viwanja vingi ambavyo tunaendelea kuviuza. Ni kazi ambayo tutaendelea kuifanya sambamba na uuzaji wa nyumba ambazo tunajenga hizo kama nilivyosema, nyumba 1000 eneo la Iyumbu kule Dodoma na maeneo ambayo zitajengwa nyumba za shirika. Itakuwa ni kazi kubwa pia ya kuuza na kupangisha hizo nyumba. Lakini mwaka ujao kama nilivyosema huko nyuma, tutaendelea kwenda kukusanya kodi kwa nguvu kubwa. Kodi ambayo kampeni yake tutailaunch Januari, lakini tutawajulisha waandishi wa habari kama wadau muhimu namna ambavyo tunaenda kuifanya, nani anadaiwa nini, na majina yote yatakuwa yako hadharani.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.